Basi wapendwa, ningependa kusema kwamba Mungu ana upendo mwingi kwa ajili ya watu wake. Mungu alitupenda tangu pale mwanzo. Mungu upendo wake kwetu ni mwingi. Hivi ndivyo sababu Biblia inavyosema katika Yohana kifungu cha 3 mstari wa 17 kwamba Mungu hakumtuma mwana wake ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Ilimgharimu Mungu kumtuma Yesu Kristo ili aje ulimwenguni kwa sababu alimpenda mwanadamu. Vile ulivyo, Mungu anakupenda. Unaweza kuwa unafikiria kwamba Mungu amekuacha, Mungu amekukataa, lakini la, nataka kusema kwamba Mungu anakupenda vile ulivyo. Naweza kuwa wewe ni mgonjwa, naweza kuwa wewe huna kitu, naweza kuwa watu wamekukataa, lakini ukweli ni kwamba Mungu anakupenda. Hivyo nasema kwamba Mungu kwa kuwa anakupenda, anahitaji maisha yako yaweze kuwa salama, na usalama unapatikana kutoka kwake. Ndio sababu maandiko anaposema Mungu hakumtuma mwana wake ulimwenguni ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Sasa nakualika katika huo upendo wa Mungu kama mtumishi wake, ili uweze kupokea ule upendo, ndiposa usiweze kuangamia, kwa sababu kusudi la Mungu aweze kutuma mwana wake ndiposa watu wasiweze kuangamia. Watu wataangamia siku itakapofika, kwa sababu Mungu ametupa muda wakati huu. Unapojisikia kwamba wewe ni mzima, unapojisikia kwamba wewe una pesa, unapojisikia wewe ni kijana, unapojisikia kwamba una mambo na mipango ambayo unataka kuitimiza, ukweli ni kwamba Mungu anakupenda na siku zinakuja ambapo hautakuwa na nafasi nyingine. Tumepewa nafasi moja tu. Utakapokufa hautakuwa na nafasi nyingine. Tumepewa nafasi moja ili tuweze kuokoa nafsi zetu. Asante. Bwana anawapenda, Bwana anawajali, na Bwana ana upendo mwingi hata sasa. Naona kuna wale wanaoniangalia wanasema, mchungaji, wewe unasema hivyo, lakini vile ninavyoiona ni kwamba sitaweza. Utaweza kwa sababu upendo wa Mungu uko kwa upande wako. Bwana awabariki sana. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya hao ambao wamesikia hilo neno. Neema yako iwe juu yao Bwana, upendo wako uzidi kuwafuata. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba,